Rama K Online.
Zuchu ana subscribers wengi wengi sana Afrika nzima katika wasanii wa kike. Yaani kifupi nasemaje? Ndio msanii wa kwanza wa kike mwenye subscribers wengi zaidi YouTube katika nchi zote 54 za Afrika na zote zilizopo chini ya jangwa la Sahara. Amini kwamba Zuchu alivunja rekodi ya kuwepo msanii wa kwanza, sio wa kike wala kiume, bali alikuwepo msanii wa kwanza Afrika, au sio bana, kuwahi kufikisha subscribers 100,000, 100,000 chini ya siku 7. Moja hilo. Moja kati ya rekodi nyingine ambazo Zuchu alishawahi kuivunja ni kuwa msanii pekee ulimwenguni kote, duniani kote, kuwa na ngoma tatu ambazo zilikuwa on trending top 100 ulimwenguni kote. Hajai kutokea msanii hata moja akawa na ngoma tatu kwa mpigo zipo on trending top 100 worldwide. Zuchu akawa msanii wa kwanza kuvunja rekodi hiyo. Lakini sasa amevunja rekodi nyingine Afrika bana. Ndio msanii ambaye anaongoza kuwepo na subscribers wengi sana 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 katika wasanii wa kike. Of course msanii wa kwanza ambaye ana subscribers wengi sana ni Diamond Platnumz katika wasanii wote wa Afrika nzima, au sio bana? Lakini sasa Zuchu anakuwa ni msanii wa kwanza wa kike, sio Tanzania, sio Afrika Mashariki, bali Afrika nzima kuwepo na subscribers wengi. Sasa hivi amefikisha subscribers milioni 3, 3 million subscribers. Amefuata kwa ukaribu, hata sio kwa ukaribu, amefuatwa tu lakini sio kwa ukaribu na Yemi Alade. Yemi Alade ana subscribers milioni 2.2 kwenye mtandao wa YouTube. Hii ina maana kwamba ndio msanii wa pili wa kike ambaye anaongoza kuwepo na subscribers wengi sana. Nikizungumzia rekodi hii hapa, labda utakuwa unajiuliza Zuchu ndiye msanii wa kwanza miongoni mwa wasanii ambao na subscribers wengi sana Afrika, lakini acha nikupe top 10 ya wasanii ambao watakuwa na subscribers wengi sana, na hapa nazungumzia female artists kutoka hapa Afrika. Wa kwanza of course nimekuambia ni Zuchu, si ndio? Zuchu ana subscribers milioni 3 na anatokea kipande cha Tanzania. Msanii mwingine ambaye anafuatia ni Yemi Alade, anatokea kule Nigeria, ana subscribers milioni 2.2 kwenye mtandao wa YouTube. Sinach, msanii wa Injili, ana milioni 2.1 na ni nambari ya 3. Nambari ya 4 amesimama Ada Ehi ambaye ana subscribers milioni 1.7, amekamata nambari ya 4. Nambari ya 5 yupo Ayra Starr ambaye ana subscribers milioni 1.5 kwenye mtandao wa YouTube. Nambari 6 yupo Tiwa Savage pia. Ehe, na mwenyewe anatokea pia Nigeria na subscribers milioni 1.3 kwenye mtandao wa YouTube. Nambari 7 anakuja msanii kutoka Tanzania Nandy the African Princess na subscribers milioni 1.2. Alafu anakuja pia nambari 8 pia kutoka Tanzania Rose Muhando bana. Yeah, ana subscribers milioni 1.1 kwenye mtandao wa YouTube. Guchi kutoka kipande cha wapi Nigeria na mwenyewe yupo nambari ya 9 na subscribers milioni 1. Alafu sasa kutoka hapa Kenya mzee Diana Bahati. Ehe. Diana Marua ana subscribers 986,000 kwenye mtandao wa YouTube na amefunga nambari 10 ama nambari 10 katika top 10 ya wasanii ambao wana subscribers wengi sana na wasanii wa kike. Nigeria imetawala. Nigeria ina wasanii wote takriban wote isipokuwa wasanii 1 2 3 4 peke yao. Kenya imewakilishwa na Diana Bahati pekee ama Diana Marua peke yake. Lakini wengine wote ni wasanii wa Tanzania watatu, Zuchu, Nandy pamoja na Rose Muhando. Ehe, the rest ni wa Nigeria. Alafu wasanii wa Injili na nyewe pia wametawala kinoma, si ndio? Rose Muhando yuko pale, Ada Ehi yuko pale pamoja na Sinach. Ndio list ya wasanii ambao ama wasanii wa kike ambao na subscribers wengi sana kwenye mtandao wa YouTube as per statistics sasa hivi. Sijui ni kwa nini Nigeria ndio imetawala sana. Sasa hapa utajijua mwenyewe.